Wamejitokeza kwa wingi sana katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kushuhudia hii mechi. Bwana, mambo vipi?
Popo mambo shwari.
Hii ni tawi gani?
Hii ni tawi la mshikamano kutoka Chanika Msumbiji.
Mbona mzuka umejaa mwingi sana?
Kama kawaida nakufa 3-0 leo mnyama.
Ngapi?
3-0 nakufa leo. Bila wasiwasi 3-0 nakufa.
Mbona mzuka ni mwingi?
Mzuka ni mwingi kwa sababu
Vipi kimwapa jeuri imekuja kwa vibe kubwa?
sisi jeuri yetu kwamba timu iko vizuri, kila kitu kiko vizuri, uwekezaji kila kitu.
Haya, sasa naomba niangalie hili bango. Hii nani? Hii ni nini?
Inaitwa utake usitake utatoa. Inaitwa utake utake utatoa.
Leo mtani anakufa ngapi?
Anakufa mbili. Anakufa mbili kavu.
Mbili. Hii bango lina maana gani? Hili bango lina maana gani?
Hili lina maana la mshikamano. Mshikamano kutoka Chanika.
Mlikuwa wapi muda wote? Mbona mmechelewa kufika uwanjani?
Tulichelewa kwa sababu tulikuwa tuna tawi jipya. Tulikuwa tunasubiri watu wafike.
Sawa sawa. Leo hii mnacheza dhidi ya Simba, mnadhani watawapa ugumu wote uwanjani?
Simba ana ugumu wote mbele yetu.
Hapana.
Ana ugumu wote mbele yetu.
Wana Sako na chama.
Yaani kafa kama Mang'ati bado Masai leo anakufa hapa. Masai anakufa leo hapa.
Kwa hiyo leo anakufa ngapi Simba?
Masai anakufa goli 2.
Mashabiki wa Simba wamejitokeza wachache sana, unawaambia nini?
Nawaambiaje?
Wakae majumbani watulie.
Mpira wamalize dakika 90. Dakika 90 wamalize hapa wanaondoka.
Ndio. Asante sana.
Haya, nashukuru.
Bwana mshabiki, hao ndio vibe la wana Yanga lililopo hapa, wakiwa wanashangilia, wakiwa wanafurahi. Mimi naitwa Hussein la wana Yanga.
Itakuja kuwaumiza wenyewe kwa sababu wataingia na akili ya kumzuia Fiston Mayele asifunge. Hawajui kwamba Young Africans wana kikosi bora na mtu yoyote anaweza akaja akakufunga. Kwa hiyo hasara itakuwa ni ya kwao. Wewe mabeki wanne wote mje kumkaba mtu mmoja, mna akili timamu? Unamsahau kuna Duka Pele Morocco, kuna Fiston, kuna Faisal Salum, kuna Ntibazonkiza. Kwa hiyo yoyote anaweza akamhukumu Simba siku ya leo.
Simba leo anaweza kafa ngapi leo?
Huwezi kutabiri idadi ya magoli, lakini lolote linaweza likatokea. Lakini kwa mimi kama mshabiki na kile ninachokiamini na nikiangalia timu yangu, si chini ya goli 2 bro.
Kuna haja kuendelea kudiscuss ubingwa wa ligi kuu?
Yeah, of course anayenifuata kama mwenyewe ameshakata tamaa.
Nani amekata tamaa? Simba.
Simba mwenyewe ameshakata tamaa. Nadhani umsikia hata msemaji wao kwenye press ya mwisho alisema kweli pointi 10 ni nyingi. Sasa akasahau kwamba bado kuna mechi nyingine tunaendelea kushinda. Leo tuna pointi 13, tunakuja tunamkanda naye mwenyewe tunakuwa na pointi 16. Ni pointi nyingi bro.
Kwa hiyo zinakuwa gap kubwa sana.
Yaani kwa ujumla Simba tafute kazi ya kufanya, sio ubingwa msimu huu.
Sawa. Mnajiandaa pia kucheza kwa maana klabu bingwa barani Afrika katika msimu ujao. Kwanza ungewashauri nini, wafanye nini? Kwa sababu saizi ligi kuu ni kama tayari umeshachukua.
Yeah, of course cha kuwashauri.
Mmekuwa hamna msimu mzuri, hamfanya vizuri sana kwenye mechi za kimataifa so far kwa miaka michache hii.
Yeah, tulikuwa tufanye vizuri kutokana na aina ya kikosi ambacho tulikuwa nacho, lakini ukiangalia sasa hivi tuna wachezaji bora. Kwa hiyo ni viongozi tu wenyewe kuangalia kwamba ni wapi paongezwe ili kuongeza ushindani kwenye kikosi, kwa sababu mchezaji anapokuwa na quality ya juu na yuko peke yake kwenye kikosi, inakuwa ni changamoto. Lakini wanapokuwa zaidi ya wawili, anafikiria kwamba leo mimi nacheza, kuna mwenzangu huko bench ana performance kama ya kwangu. Kwa hiyo kunaleta ushindani. Kwa hiyo viongozi waangalie ni wapi panahitajika kuongeza, waongeze tu tukafanye vizuri kimataifa.
Mimi wanakuwa na mara nyingi unakuja kutazama mpira hasa kwenye hizi uwanja taifa. Binafsi.
Mashariki na kati. Hii leo wanathibitisha wakienda kucheza mechi yao dhidi ya mnyama Simba Runyasi. Lakini dakika 90 ndizo zinakwenda kuamua hii furaha ya wanayanga itaendelea ama la. Je, hii furaha ya Yanga ambao wako nayo inakwenda kuendelea ama la? Pape Ousmane Sakho ni miongoni mwa wachezaji wanaotajwa kwa kasi sana ya kwamba huenda akayafanya makubwa katika mechi ya leo. Fiston Kalala Mayele mwenye mitetemo yake ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa kwamba huenda wakafanya mengi. Mchezo wa mwisho Simba dhidi ya Yanga walitoa sare ya bila kufunga yote. Vibe linazidi kuendelea na hivi ndivyo hali halisi ilivyo katika hivyo. Wanayanga wamefurahi kweli kweli. Wanayanga wamefurika katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kushuhudia dabi ya Kariakoo, Yanga dhidi ya Simba Sports Club Lunyasi, na wanasema kwamba hii leo wanakwenda kuandika historia ya kumfunga mnyama. Wanasema kwamba wamejitokeza kwa wingi, huku akisema kwamba mnyama yeye amenani. Bwana dada, mambo, habari yako?
Salama.
Habari yenu?
Salama.
Naona amevalia uzi wa Yanga, ni wananchi hakika.
Hakika ni wananchi.
Sawa sawa, leo hii mnacheza dhidi ya mnyama Lunyasi Simba ambaye ana kikosi bora zaidi kama alivyoeleza hapo jana Cedric Kaze. Mnadhani Simba watakuja kuwapa changamoto yote kutokana na aina ya wachezaji walionao na ubora walionao kwa sasa?
Hamna changamoto yoyote, Simba anakufa.
Anakufa ngapi?
Anakufa 3.
Kipi kinakupa jeuri ya kusema Simba anafungwa leo?
Kikosi chetu kwanza kizuri, Tuko vizuri na tunajiamini.
Naam. Hebu nizungumzie. Asalamu alaykum.
Alaykum salam.
Kwema?
Kwema.
Umejitokeza leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Unaingia ndani ama unaishia nje?
Naingia ndani.
Nakwenda kucheza na Simba ambayo imetoka kimataifa, lakini imesema kwamba wanakwenda kuvunja mwiko wa Yanga kutofungwa katika ligi kuu soka Tanzania bara.
Wasahau kwa hilo, kwa sababu yani sisi tuna kikosi ambacho tunakiamini. Tunaamini kwamba tunashinda.
Unaitwa nani?
Naitwa Mama Jamali.
Unatokea wapi?
Natokea Chanika.
Asante sana.
Okay, asante.
Nje ya uwanja wa Taifa kwa sasa ni uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Siri kubwa.
Vipi?
Poa poa poa.
Mko poa kabisa.
Tuko poa.
Naona mna vibe kabisa. Kwanza pana mzee Mpili hapa. Nini hii inamaanisha?
Huyo kwanza chifu. Subiri, unakosea. Huyo sasa na mfalme. Sema tuna mfalme wetu.
Nani?
Mfalme wetu.
Mfalme. Mzee Mpili mfalme.
Mfalme wetu.
Huyo keshaimaliza mechi tayari. Mechi kesha.
Anamalizaje mechi? Mechi bado bana.
Mechi keshaimaliza. Mechi keshaimaliza tayari.
Muulize swali. Unaona waganga kienyeji wapo wengi hapa?
Waganga wapi tena?
Waganga kienyeji wapo hapa?
Mimi sijui, wewe ndio tuambie.
Wewe angalia waganga kienyeji wote sasa washajifunga kilingeni, viungo vyote vimepasuka.
Nani mganga sasa hapa?
Unajua wenyewe. Mikolokolo.
Upande wa pili.
Tani anasema ametolewa shirikisho sasa hizi.
Sasa hivi sio leo kolokolo, wanaitwa upolo.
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 Jina jipya.
Upolo.
Upolo tena.
Upolo.
Ana hasira na nyie mnyama.
Hana hasira. Kesha kufa tayari, hapa tunakuja kumzika kwa Mkapa.
Ngapi?
Kesha kufa 2-2.
Anakufa 2.
2-2.
Kabisa kwa Simba hii ya kimataifa.
Mayele kambani, Mayele kambani.
Unasema Ametoka shirikisho kule.
haina uwezo hata kidogo.
Simuona pale Orlando alivyokuwa anahaa.
Labda nikwambia kitu kimoja. Wewe unajua kama leo Mzee Mpili yupo uwanjani hapa? Mzee Mpili unajua kama yupo uwanjani?
Sijamuona, naona picha
yake. Kumuona, lakini yupo uwanjani. Yupo uwanjani lakini huwezi kumuona.
Huwezi kumuona kwa macho.
Mechi anamaliza mwenyewe Mzee Mpili baba hii.
Kwa hiyo mmoja kushangilia.
100 kwa 100 baba. 100 kwa 100 baba. Ngoma kutoka Ipilili hiyo.
Ngapi?
Hiyo ngoma mbili wanakufa mbili. Wanakufa mbili.
Mzee Mpili kafufuka lini?
Wanakufa goli mbili.
Goli mbili.
Haina shida.
Hivyo wanayanga wamefurahi kweli kweli. Wanayanga wamefurika katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kushuhudia dabi ya Kariakoo, Yanga dhidi ya Simba Sports Club Lunyasi, na wanasema kwamba hii leo wanakwenda kuandika historia ya kumfunga mnyama. Wanasema kwamba wamejitokeza kwa wingi, huku akisema kwamba mnyama yeye amenani. Bwana dada, mambo, habari yako?
Salama.
Habari yenu?
Salama.
Naona amevalia uzi wa Yanga, ni wananchi hakika.
Hakika ni wananchi.
Sawa sawa, leo hii mnacheza dhidi ya mnyama Lunyasi Simba ambaye ana kikosi bora zaidi kama alivyoeleza hapo jana Cedric Kaze. Mnadhani Simba watakuja kuwapa changamoto yote kutokana na aina ya wachezaji walionao na ubora walionao kwa sasa?
Hamna changamoto yoyote, Simba anakufa.
Anakufa ngapi?
Anakufa 3.
Kipi kinakupa jeuri ya kusema Simba anafungwa leo?
Kikosi chetu kwanza kizuri, Tuko vizuri na tunajiamini.
Naam. Hebu nizungumzie. Asalamu alaykum.
Alaykum salam.
Kwema?
Kwema.
Umejitokeza leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Unaingia ndani ama unaishia nje?
Naingia ndani.
Nakwenda kucheza na Simba ambayo imetoka kimataifa, lakini imesema kwamba wanakwenda kuvunja mwiko wa Yanga kutofungwa katika ligi kuu soka Tanzania bara.
Wasahau kwa hilo, kwa sababu yani sisi tuna kikosi ambacho tunakiamini. Tunaamini kwamba tunashinda.
Unaitwa nani?
Naitwa Mama Jamali.
Unatokea wapi?
Natokea Chanika.
Asante sana.
Okay, asante.
It's not a game, it's a rich thing.